Kelvin, moja kati ya vitu vingine ambavyo nimeona pia kwa maana ya kwamba nitamani pia uniambie. Mwalimu anasema anacho kiini, kwa maana kwamba ule uti wa mgongo kwenye timu ulikuwa kuanzia msimu uliopita na sasa upo, lakini tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala, Fabrice Luamba Ngoma, Christian Leonel Ateba, wachezaji ambao mchango wao kwenye kikosi kwa msimu uliopita unafahamika na ulionekana. Ukitazama ni kweli Simba wamebakia na uti wa mgongo wa kikosi chao ambao haujatikisika, na kama upo ni upi hasa pengine ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kwamba uti wa mgongo wa kikosi cha Simba ni huu hapa, kwa sababu wengine tunapata mashaka kwa kuona baadhi ya wachezaji ambao tayari wameondoka na walikuwa muhimu sehemu ya kikosi msimu uliopita.
Yeah, kwanza labda tuanze kuwaelewesha baadhi ambao hawaelewi nini maana ya uti wa mgongo kwenye timu. Uti wa mgongo unamaanisha ni nafasi ama wachezaji ambao ukiunganisha strength zao ama nguvu walizokuwa nazo kwenye timu ndio unapata kitu ambacho kimenyooka na ni imara, kwamba timu ambayo inaweza ikasimama katika mashindano mbalimbali dhidi ya kikosi chochote na ikafanya vizuri. Maana yake ile tunasema spinal cord, si ndio? Ama ule uti wa mgongo upo vizuri, kwa maana kuanzia kwenye eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji. Anaweza akawa ni goalkeeper ambao ni muhimu zaidi, anaweza akawa ni beki wa katikati.
Sasa tuache hizo possibilities.
Tuache hizo possibilities, yeah.
Yani tuitazame wewe Simba unavyoiona uti wake wa mgongo kwa. Wewe kweli unakubaliana na Fadlu kwamba uti wake wa mgongo haujayumba? Yani unakubaliana naye kwenye kile ambacho anakizungumza kwamba uti wa mgongo wa klabu ya soka Simba haujayumba. Unakubaliana naye hapo?
Yeah, kwa 100%.
Okay.
Yes, kwa sababu msimu uliomalizika Simba walimaliza nafasi ya pili wakiwa wamefunga mabao machache pamoja na Yanga, mabao ambayo hayazidi 15 kwenye ligi. Kwa maana yake walikuwa na kipa ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya saves na kukeep clean sheet katika mfululizo wa mechi zaidi ya 5, lakini walikuwa na mabeki ambao walikuwa wanaweza kumhakikishia hata huyo kipa naye kuwa salama kwenye eneo lake, ambao sasa wamebaki Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue pamoja na goalkeeper Pin-Pin Camara. Hao kwa nafasi ya ulinzi tu. Alafu kwenye nafasi ya kiungo amesalia Yusuf Kagoma ambaye alikuwa anawasaidia sasa walinzi na magolikipa kuwa salama. Pale katikati kwa Yusuf Kagoma alikuwa yeye na Fabrice Ngoma ambaye tumetoka kumtaja hapa. Mchango wa Fabrice Ngoma sio katika matukio ya kiulinzi asilimia kubwa. Utamuona katika contribution, yani katika contribute mashambulizi ama kusambaza zile pasi za hatari kwa washambuliaji. Ndio amepungua hapo kwa asilimia kubwa. Lakini sasa Fabrice Ngoma alikuwa anaweza kubaki vipi ndani ya Simba kama tu kichwani mwake kuna utulivu. Unajua msimu ulikuwa na mambo mengi sana uliomalizika hapo. Na changamoto za dabi, kuahirishwa, kupoteza ile tunasema hata kwa Simba iliwapotezea ile rhythm yao ya kwenda kutafuta ubingwa. Kwa asilimia kubwa naamini hivyo.